Tarehe 15 kuna dabi. Lakini kama yeye anasema atakuwa Rwanda tutajua, kama atakuwa Taifa tutajua.
Wewe utakuwa wapi?
Mimi nitakuwa Benjamin.
Atakupa ruhusa uende Benjamin?
Kwani asinipe ruhusa? Si uwaga tunapeana ruhusa. Yaani kama yeye haendi mimi naenda. Kwa hiyo mimi nitakuwepo pale mapema tu.
Benjamin Mkapa.
Mapema sana nikachukue, yaani nikachukue, tunasubiria dabi, kama dabi hamna nikachukue pointi zangu tatu.
Ukisubiria dabi. Una hamu kuweza kuchukua alama tatu kwa mpinzani.
Tena ambazo hazina kazi. Yaani unazichukua tu. Yaani hizo safi sana. Yaani haya kama mlenda tu.
Kama mlenda. Unamsikia bi mkubwa?
Labda niwaambie Watanzania wengi wasiofahamu. Mchezo huu wa dabi ni Yanga ni mwenyeji. Yanga ndo anahitaji viingilio, Yanga ndo anaichagua uwanja. Sasa je, kama ndo tumechagua dabi yetu cheze ya Mahoro Rwanda, sisi ndo wenye uwanja wa kuchagua. Wewe unaposema kwamba uende Benjamin Mkapa, mimi sio kwangu kule nitaenda, utacheza na nani? Marefali wataenda kule, mimi nimepanga waende kule.
Lakini
Kwa kawaida ya Kafu tumesikia kwamba uwanja wa Mkapa umefungiwa, Benjamin Mkapa umefungiwa kutokana na haujakamilika 100%. Kuna vigezo vingi vya kufanya ule uwanja ufungiwe. Sasa kama wewe mtu unasema kwamba uwanja Benjamin Mkapa upo sahihi, Kafu wenyewe waliofungia, ndio sisi tunataka tusikilize kauli ya Kafu waje kusema sasa hivi ruksa kuchezewa. Lakini kama Kafu wenyewe hawajasema kwamba ule uwanja sasa hivi ni ruksa kuchezewa, basi mtu yoyote asicheze ule uwanja. Unajua mtu anaposema 100% uwanja hujakamilika, uwanja una sehemu zake kama vipengele vitatu. Kuna sehemu ya pichi, kuna sehemu ya majukwaa na kuna sehemu ya vyooni. Hivyo vitu kama kimoja kijakamilika, basi uwanja hujakamilika. Kwa sababu unaweza kusema kwenye pichi hapajakamilika, ina maana kwamba mchezaji atakayecheza anaweza akavunja mguu. Ina maana labda kuna mashimo, wenzetu walifukiaga mbuzi miaka mingi, mashimo yako mengi. Kwenye picha hapajakamilika, huwezi kuchezea. Je, unaposema kwenye pichi pako vizuri, ila kwamba sehemu za taa hazijakamilika na sehemu za vyuma huku sijui hazijakamilika, je, ikianguka taa ikija kumgonga mtu akija kufa pale?
Lakini blaza mume,
Na kuna kitu kingine sasa chooni. Chooni kule kwamba kama kujakamilika kule kuna kuona hatari ya milipuko ya magonjwa. Kwa hiyo ule uwanja sasa unasema 100% hujakamilika. Hakuna kwenda.
Lakini blaza mume, nyinyi msimamo wenu mkubwa ni kwamba hamchezi kutokana na kutotendewa haki na bodi ya ligi pamoja na TFF, sio ishu za uwanja.
Yes. Ndio. Ndio.
Vipi kama hamtoenda uwanjani, lakini pia mke wako hapa amesema anazitolea macho alama zako tatu ambazo utazipata kama mlenda vile.
Yaani kwamba nilikuwa nafafanua kuhusu uwanja, watu wengi hisia zao kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wetu. Kumbe sisi tunaweza tukaenda hata Amani kama tunataka. Cha pili kwamba bodi ya ligi TFF haijatutendea haki sisi. Simba hawajatutendea haki Young Africans.
Ligi TFF
Simba aliamka usiku wa manane akasema siendi kucheza, sichezi usiku wa manane, saa 8 usiku.
sichezi.
Saa 6, saa 4, saa 5 anapigiwa simu bodi ya ligi nasema mechi ipo.
Mechi ipo.
Wamekuja kugairisha bodi ya ligi ni saa 8 mchana kusema mechi hakuna.
Watu mpo pale uwanjani.
Wakati huo gari inatoka Avic Town ya Young Africans inakuja uwanjani. Yanga wanapata kwenye mitandao ya kijamii kwamba Yanga uwanja hamna mpira.
Hamna mechi.
Mechi haichezwi. Sisi tangu tarehe ile tumekuja uwanjani kuwakilisha mechi, kweli hakuna. Kwa nini hatujui? Viashiria vya fujo, polisi wetu wanasema amani ipo. Viashiria vya rushwa, TAKUKURU wanasema hakuna. Nini? Hakuna nini? Kuulizwa wenye mpira wao wenye ndio bodi ya ligi wanasema kwamba tulitaka fanye vile ili Simba asishuke daraja. Maana tungeruhusu mpira Yanga angepewa pointi, Simba angeshushwa daraja. Tumetumia busara. Haya, unatumia busara, si ndio eh?
Busara imetumika.
Ni busara imetumika, si ndio? Watu wameamka tu usiku wamesema mechi hakuna. Sisi tuna mwezi wa tatu tunasema mechi hakuna. Kwa nini wewe hilo alikuingia akilini kusema kwamba hawa watu wana mwezi wa tatu wamesema mechi hakuna? Ngoja na mimi nigairishe nijue tatizo. Kwa nini aliamka saa 8 usiku akasema mechi hakuna, umemsikiliza? Alafu wewe sisi tunakwambia unatuambia tukacheze sinema. Sinema sio eh?
Sina mazee.
Sasa sinema ndio hii picha linaanza, jina linasema hatuchezi.
Lakini bwana, kuna taarifa za kijasusi zikisema kikosi chenu kinajiendelea kujifua na itatoka taarifa ya kushtukiza kwamba mtapiga dhidi ya watani zenu.
Ndio. Sisi tunajifua kwa ajili ya prison.
Prison.
Yes.
Sio Simba.
Simba unajua nikwambie kitu brother. Simba sisi tumemfunga mara 4 mfululizo.
Sasa kwa nini wanaogopa?
Yaani hata sisi hatuogopi kwa ajili ya Simba, nimekufafanulia kwamba TFF.
Kwa nini sasa wanaogopa kuleta timu kama hao wafungaji wazuri wa kuwafunga Simba kila siku?
Aziz Ki hayupo.
Walete timu.
Sisi hatuchezi kwa ajili ya Simba. Sisi tunaleta misimamo yetu kwa ajili ya bodi ya ligi ametuangusha. Na kwa nini tarehe 8 Simba hajaleta timu? Yeye ndo wa kwanza kutoleta timu, sababu alizuiwa na bouncer. Bouncer gani anayekuzuia wewe? Hivyo unaogopa bouncer eh? Timu kubwa kabisa eti bouncer alikuzuia usifanye mazoezi kwa siku hii moja, unasema mimi sichezi mechi. Simba tunachezaga Avic Town.
Nikuulize tu swali mke. Vipi wewe unaona bodi ya ligi na TFF hawapo fair kwa upande wako wewe?
Hawapo fair kwa sababu ule mchezo ulikuwa ushapangwa na watu walishajiandaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaanza kujiandaa kwenda taifa. Najua mchezo upo, lakini kile kitendo cha kusema kwamba imeahirishwa mechi, yani hicho ndio inaonekana wana makosa.
Yanga kugomea mechi wakitaka baadhi ya viongozi pale katika bodi ya ligi na TFF wajiuzuru, unadhani ni njia sahihi ya kuweza kudai haki?
Hiyo njia sio sahihi, kwa sababu unaweza ukafukuza hawa wakaja wengine, sababu Simba na Yanga hizi timu zimeanzishwa muda sana.
Muda mrefu.
Kwa hiyo watakuja viongozi wengine wa Simba, watakuja viongozi wengine wa Yanga. Kwa hiyo hili tatizo litabaki kuwa kila siku liko hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo sio source ya kufukuza watu. Yaani tu ili swala wakae wajirekebishe kama bodi ya ligi na hao Yanga pia, haya mambo wafanyaje, wakae wafanyaje, wayamalize, dabi ichezwe, ligi ishe, watu waende pre-season kwanza wakapumzike wachezaji. Wachezaji wangu wamechoka sana wa Simba, wapumzike, wakitoka kupumzika waende pre-season, maisha mengine yaendelee. Mwezi wa 8 tuna Simba Day, tunatakiwa tujiandae.
Upo tayari kushangilia ubingwa ambao endapo Yanga ataleta timu ukapewa alama tatu bila kumfunga Dar es Salaam Yanga Afrika? Upo tayari kushangilia huu ubingwa?
Yaani mimi kama hawatokuja itaniuma sana. Mimi nataka waje tucheze ili tujue kweli sisi tunafungwa au tunawafunga. Si wametufuruliza kutufunga sisi karibia mara ya 4. Kwa hiyo sisi tunataka, yani wana Simba wengi sana, sisi tunataka waje.
Swali langu la mwisho kutokea kwako. Vipi endapo kikosi cha Yanga Afrika hakitotokea na wewe ukapewa alama tatu, itakuwa ni halali TFF amefanya haki au ni kama fulani hivi mmebebwa kama ambavyo wenyewe wanasema Simba mnabebwa?
Ukisema kubeba unakosea, kwa sababu hizo ndio sheria za mpira na kanuni za mpira. Wewe uleti timu, mtu anachukua point 3 na magoli 3.
Mbona sisi hatujapewa sasa? Mbona sisi hatujapewa?
Huyu hawezi kupewa point 3 kwa sababu huyu hawezi kupewa point 3 kwa sababu yaani point 3 unapewa, marefa wako uwanjani, wao wenyewe wanafanya warm up. Simba labda hajaingia, marefa wameshaweka mpira kati, pale ndio unaweza ukapewa point 3.
Sasa ndio maana tunasema bodi ya ligi.
Lakini huwezi kupewa point 3.
Kwa kumaliza,
Kila kitu kinaeleweka, hamna refa, hamna
Ndio maana tunasema bodi ya ligi inaipendelea Simba. Kwa nini siku hiyo marefa sisi kwetu hawajafika? Siku ya kwanza. Alafu kitu kingine, hawa viongozi wa Simba wanatuletea utapeli. Mimi washanizumu pesa zangu nyingi.
hatujazoea kuweza kuwapata kutokea hapa Tumaini Motors Mwenge mpakani. Kwa nini tupo hapa? Lakini pia ni mwendelezo wa kufanyia interview kutokea hapa Tumaini Motors
Kwa kifupi kwamba Tumaini Motors, mimi ni balozi wa Tumaini Motors. Kwa hiyo kazi zangu zote ziko hapa sasa hivi, napatikana hapa asubuhi, namsikiliza bosi anasemaje, tunafanyaje. Kwa hiyo ndio maana utanikuta hapa, hata interview zako zote nakuomba ndugu yangu ufanyie hapa, kwa sababu hapa ndipo penye ugali wangu.
mpaka tarehe 15 tutakuwa hapa
Sawa, mpaka tarehe 15 unaweza tukawa Rwanda labda. Unaweza tukawa Rwanda, unaweza ukatutafuta tukiwa Rwanda.
Tukiwa Rwanda.
Na ukapiga simu live. Labda kama sijaenda ndio unaweza ukanikuta niko hapa.
Bro, umemsikia bi mkubwa anasema hatakuwa Mkapa atakuwa Rwanda.
hayo maneno yake sasa. Kama atakuwa Rwanda au atakuwa Benjamin.
Lakini unajua tarehe 15 kuna nini?
Tarehe 10.